Yapige kwa Kaiyaba. Tuko headquarter yetu. Kwa kwetu bwana. Yapige kwa mwanya.
Niko hapa Eveready.
Haki yetu. Sema haki yetu, mnasema haki yetu.
Anaweza kuja hapa Eveready au nilikuwa nafanya hapa kastori kidogo hapa Eveready.
Haki yetu. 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 Haki yetu.
Tutafutane tuongeleshe, tukutane tuongeleshane. Acha kwanza tuchukue hii safari ya koti hapa Eveready. Afike akikuja hapa Eveready roundabout. Eveready roundabout aniambia hapo hivi.
Hiyo jamaa, mulika hiyo jamaa.
Anataka kuvuka kuvunja mlango.
Mulikeni hiyo.
Panda juu. Wewe rukia juu.
Beginning of the month, towards the end of last month, you signed forms, you expressed your choice of union that you want. And you signed the requisite form by law, Form S, and you did proper resignation to the union that you were before. And we came in, we addressed management on several times on this same issue. We appreciate that this day, where we have arrived at, is a good place, it's a good position that we are in now. Because waziri wetu wa maji ametutembelea. Waziri, ingekuwa mbaya kama ungesikia hii, uone kwa mitandao na ukose kukuja kusikia malalamishi ya wafanyikazi. Wafanyikazi hawataki mambo mingi, wanataka kusikizwa. They are willing to support the business of this organization. But one thing, tuheshimu sheria. Sheria ya wafanyikazi inasema ya kwamba section 54 that an employer shall recognize a trade union if that trade union meets a simple majority of those employees. And this is a right enshrined under the Constitution of Kenya. It is not fair to leave workers to this wafike mahali wamefika kama hawa, yet it is in our hands to be able to do it. So lakini waziri, tunashukuru sana. Your good gesture this evening, I believe imetoa shida mingi. Wafanyikazi, nakuja kwenyu kueleza ya kwamba waziri amechukua, ame bite the bullet mwenyewe na amesema, na nitawasomea ya kwamba the management team to finish verification of documents by Friday 22nd at 7 a.m. in the morning. Kesho asubuhi. Number two, ngojeni kwanza. Meeting at 7 a.m. tomorrow, 22nd May 2026. Number 3, no victimization of members of staff. It is signed by the MD, signed by the management team, signed by our waziri wetu, signed by union chairman na secretary. Nimenote maybe tungeweka majina zetu hapo ndio hii agreement ikuwe binding. Tutarudi mbele tu, lakini nawaomba hivi, nataka kuwaomba kwa hisani yetu, tunafaa kuwa reasonable pia sisi, na hii giza imeingia. Ninataka kuomba hivi, We want to demonstrate goodwill. We want to demonstrate good faith and goodwill so that waziri ajue ya kwamba sisi hatuna shida. Sisi tuko na shida kweli? Sisi tumevunja chochote? Sisi ni peaceful demonstrators. Na hatukutaka kufika hapa mahali tumefika. Management ndio wamefanya tukafika mahali tumefika, which is wrong. Wangeaddress hii maneno mapema, hatungefika hapa mahali tumefika. Lakini nawashukuru kwa sababu mmeweza kufanya nini? Kuvumilia mpaka waziri ameingia, na tumekubaliana ya kwamba recognition agreement will be signed tomorrow morning. Have we agreed? Chaos. Lakini unfortunately, sisi ni peaceful workers who are just requesting management watupatie haki yetu. Na haki yetu ni ya kwamba we belong to our union of our choice.
Haya, ngoja tumalize.
Hakuna mtu anafaa kulazimisha, si ni kweli? Asante sana. Waziri, karibu.
Asanteni. Tumesema tumeshukuru kwa sababu ya hali ya utulivu. Na kwa sababu, ngoja tu kidogo. Na kwa sababu tunataka kumaliza bila giza kuingia na bila furugu kutoka, vile vile union wamesema ni hivyo tutafanya. Kesho saa 1 tuko hapa. Mimi mwenyewe nitakuwa hapa saa 1 na wao tukae chini. Na nyinyi mkuja saa 1 mtatulia. Tuache mambo ya giza. Alafu tutaongea kesho na hao officers wetu waje wa verify, wahakikishe hiyo information iko kwa hiyo data ni correct. So that tusipeane pia information ambayo ni wrong, si ndio? Sababu akienda information ambayo ni wrong, hata wewe mwenyewe itakuaffect. So mi naomba tutaondoka kwa upole, kwa mzuri, hakuna haja mambo ya giza. Tuondoke pole pole, sisi tubaki na hao tumalizane hiyo madocument, tusaini nini. Kesho saa 1 sisi tutakuwa hapa. We will have the whole day, mchana kama tumetulia, tuandikanie, tusemesane, tusign, mambo ishe. Sio ni sawa? Asanteni, tuendeni salama.
Waziri, na swali moja.
Haijafanywa leo,
Na kazi mmefanya kazi au ni permanent?
kazi haijafanyika leo, na hata kesho we are prepared haitafanyika kama hatuta sign recognition agreement. Yes.
Angalia kwa hivi.
Yes.
Nasema kazi haijafanywa na
Haijafanyika leo na hata kesho haitafanyika kama hatuta sign recognition agreement. Yes.
Wafanyikazi mko nao wangapi?
Wafanyakazi wenye wako hapa ni 196, wale ambao tumesha recruit is 110, that one is 150, I mean 50 plus 1%.
What are the issues yenye walikuwa wameraise from moving from this union to your union?
What?
What are the issues yenye wameraise, concerns zao?
There are so many issues ranging from watu walikuwa permanent wanarudishwa kuwa casuals. That one is key. Mtu asha pewa appointment ya permanent PNP, alafu anatolewa anarudishwa kuwa casual. That's wrong. Yeah, haiwezi kubalika. That is one of the issues wame raise. Number two, wame raise mambo ya union. Washaingia hii union, wanataka kuzuiliwa pesa yao isikatwe na pia tusisign recognition agreement. They have got a lot of problems here. Ni nyingi, sio kidogo, ni nyingi.
What's your message to the county government?
My message to?
To the county government or the management of
In fact, the county government is already here. The minister is here representing the governor. What we are saying that we want a recognition agreement so that we start immediately solving the failure to which we are not going to go back to work.
failure to which?
Yes. Yeah.
Twende nyumbani.
Niko hapa Eveready.
Haki yetu? Tukisema haki yetu, mnasema haki yetu. Haki yetu.
Anaweza kuja hapa Eveready au nilikuwa nafanya hapa kastori kidogo hapa Eveready.
Haki yetu. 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 Is because you have met the thresholds required in law for us to meet.
Hizo vitu zake hizo.
We have complied with Section 54 of the Labor Relations Act.
Hiyo si saa hii. Tutafutane tuongeleshe, tukutane tuongeleshane. Wacha kwanza tuokoe hii safari ya koti hii. Hapa Eveready. Afike amekuja hapa Eveready roundabout. Eveready roundabout anaambia hapo hivi. Tuko finali sasa ndio nataka nikienda kukutana na yeye nimwambie. Ndio hiyo. Sawa.
Hivyo anipata hapa baridi alafu niende alafu nikupe feedback. Sawa. Unaweza beba tu kamera
Reverse. Watupea pesa yetu.
Sorry guys.
Inawezekaje unakaa na barua ya PNB?
Naambia ukae na bibi utaki. Sisi tunataka watu.
Hiyo mama tu akiweka kidole hivi chama.
Na ndio unaona tunasema huyo chairman ya
Wewe tutaingia hapa.
Wewe mwenye akina kifungua fungua hapa.
Wewe. Panda juu. Wewe rukia juu. Hakuna kitu tumefanya. We are ready to die. Tuvunje. Asiapite kwa Kaiyaba. Tuko kwetu. Tuko kwetu bwana. Apitie kwa mwani.
Amerudi tena.